Mzee Natembeya mwenyewe niko hapa kuongea na wananchi wa Kenya na wananchi wa Trans Nzoia kwa jumla. Mimi ningependa kusema hivi kama mwananchi wa Kenya, wananchi wa Trans Nzoia hawahitaji hizi nyumba zinajengwa za kupatia hawa. Wananchi wa Trans Nzoia wanahitaji tu factory. Wakijengewa factory, halafu vijana wapate kazi kwa hiyo factory, vijana watajijengea nyumba zao wenyewe. But president akisema anataka kuleta nyumba Trans Nzoia, hizo nyumba zisaidie mtu wa Trans Nzoia. Watu wanaishi Trans Nzoia karibu wote wahitaji nyumba. Na kama nasema vibaya, watu wa Trans Nzoia munifollow na munirecommend. Sababu sisi Trans Nzoia, watu wa Trans Nzoia hawahitaji nyumba. Watu wa Trans Nzoia wanahitaji factory. Wakipata factory kama hii factory ya kushaga unga, iende ijenge mahali wanataka kujenga manyumba hapo, wajenge factory. Wakishajenga hapo factory, vijana watapata kazi kwa hiyo factory na vijana watajijengea nyumba zao wenyewe. Kwa hivyo ile kitu tungeomba rais wa Kenya akuje atujengee factory. Mzee Natembeya Wilson Anzara Rumosi, Westgate Survivor. Mimi naomba president akuje ajenge factory Trans Nzoia na ajenge viwanja Trans Nzoia. Mambo ya nyumba, hatuhitaji nyumba, sisi tunahitaji factory. Na akiweka factory hapo tutajua anafanya maendeleo mzuri in Trans Nzoia. In Trans Nzoia hatuhitaji nyumba, sababu Trans Nzoia ni wale watu wako Trans Nzoia ni watu wanaishi kwa manyumba zao. Na watu wengi wale wanaishi Trans Nzoia. Unataka kuniambia mtu akipatiwa nyumba 30 floor atapanda na kondoo zake 30 floor, ng'ombe zake zitaishi wapi? Sababu mtu ule anaishi Trans Nzoia ni mtu anajua ng'ombe zake lazima zilale nje na ng'ombe zake lazima zikae mahali fulani. Haziwezi enda ishi kwa nyumba kwa 30 floor huko na ng'ombe, hapana. Hata kuku huwezi panda 30 floor. Kwa hivyo sisi watu wa Trans Nzoia tunahitaji tu factory. Ile kitu tunahitaji sana ni factory. Sisi tunalima mahindi na hii factory tukijengea huko factory ya kushaga unga, tujenge huko factory nyingine ya yote, tutakuwa tuko sawa. Sisi hatuhitaji nyumba. Kwa hivyo ni hayo tu, Mungu awabariki.